Kama wewe umeamua kuuza nyanya, ninawaambia kila wakati, uza nyanya. Haleluya. Wewe unakumbuka Yesu akihubiri, anaambia mitume, wanasema tunahitaji pesa ya kupeana mahali fulani. Anawaambia enda pale baharini, chukua samaki, fungua mdomo mpate nini? Bwana Yesu asifiwe. Unajua hiyo samaki ilikuwa ya akina wale jamaa ni wavuvi wanaitwa nani, akina Philip? Peter. Angekuwa pale afungue samaki zote angepata hiyo pesa angetajirika. Lakini ilikuwa pale, kama wewe ni wakusa samaki, kata kata samaki, samaki inaweza pesa dola. Kaa kwa samaki yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni mtu wa kuomba, kama hiyo upa yako milele. Haujui kile kinachofanyika.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Kama wewe ni mtu wa boda, wewe beba tu. Wewe si ndio God? Wacha kubeba boda leo. Kesho unasema asifanyi. Umesema wacha nipeane tena boda mtu abebe. Be specific kwa jina la Yesu. Endea wako.
Amen. Oh yes.
Halo?
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua Jacob akifika kule alisema mimi kile kimenileta nini? Na mimi nasema Labani akaandaa sherehe. Alipoandaa sherehe akafika usiku. Watu wengine tulidanganywa. Hata ile maisha tuko nayo si yetu. Leo tunaomba kwa jina la Yesu.
Amen.
Alipofika asubuhi, Biblia inasema usiku ndio vitu inafanyika. Usiku ndio wachawi wanaroga watu. Usiku ndio watu wanafungwa. Usiku ndio usherati unafanyika sana. Usiku ndio mikora inafanyika. Biblia inasema Labani akafanya ukora usiku. Jacob akiamka asubuhi anasukia ula kunaye kwa nyumba si Rachel, ni Lea. Na wewe watu wengine umestukia kile ulicho nacho sio kile ulikuwa unahitaji. Leo ninakupatia kwa jina la Yesu. Praise the name of Jesus. Leo tunaitisha Rachel wetu. Alipofika asubuhi aliambia ngo, kile nilikujia sio kile umenipatia. Ninahitaji kile kilinileta mahali hapa na sio mwingine, nipatie Rachel wangu niondoke. Praise the name of Jesus. Akamwambia nipatie Rachel wangu. Kile umenipatia ni kingine, ni Lea, ni mwanamke lakini sitaki yeye, nahitaji Rachel.
Mm. Amen.
Hata wengine vile vitu tunafanya leo hii si yetu. Ule mtu tuko na yeye si wako. Badilisha yeye katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anasema, pastor amesema hata ule mke na yeye si mke wangu. Pastor amesema nibadilishe yeye. Badilisha yeye katika ulimwengu wa kiroho. Wala sheria ya Kenya inasema ukikaa na mtoto wa mwenyewe miezi 3, huyo ni bibi. 3 months, huyo ni permanent, anafaa kulipiwa kila kitu. Na kama uko hapo na hujalipa chochote, unione kwa meza hapa, at least ufanyiwe maombi.